Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana tena hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe, nikwambie bado hujachelewa. Huu ni muda sahihi kwa wewe kujiunga, ni muda sahihi wa wewe kuendelea kuwa na sisi ndani ya chaneli yetu ya Mashushu TV, kwa sababu inajumuisha maelfu na malaki ya watu ambao wametuamini, wametupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia na tuweze kuwapa kile ambacho wanastahili. Hii ni taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe. Ameposti posta moja ama picha ikimuonesha Arafat Haji akiwa na picha akiwa na mtu mwingine ambaye inasemekana ni mwandishi habari kutoka Egyptian TV, ambapo kwenye bango ama kwenye caption imesema makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji leo usiku atakuwa live kwenye mahojiano na Egyptian TV. Kama una lolote ungetamani Vice aliseme kuhusu wananchi, mwambie hapa, atasoma na kufikisha ujumbe wako. Yes, sijajua kama ni serious ama inaweza kuwa ni masiala, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kwa wasemaji wetu kutokuwa serious na mambo yao ambao wanakuwa wanayafanya. Comment zinasema nini? Napita kwenye comment za mashabiki na wadau mbalimbali. Huyu anasema makamu waambie kuwa Yanga ndio timu pekee ambayo imemfunga Simba mara nyingi duniani. Huyu anasema awaambie tu kuwa Yanga hii sio ile, hii ni moto. Na mwambie tunampenda. Awaambie Makolo wameruhusu goli tena leo na Dar City. Tunaomba azungumzie namna gani wamejipanga na michezo ya kimataifa na nini lengo letu. Hivi hao na kina Midiama nao wanafanyiwa hizi interview au Waarabu wanahaha na Yanga? Tunaomba makamu afafanulie nini maana kivumbi na jasho kwa Kiarabu wajue pia. Sisi ni Yanga na tunapenda na kumuunga mkono huyu ni mwamba. Ahmed Ally kafanya mahojiano juzi tu hapo. Watu wazima marefa msimu huu ili mipango iliyoanza mapema ikwame. Awaambie Yanga tunaomba marefa wa Kitanzania ndio wachezeshe mechi yetu. Huyu anasema mwambie tunatamani kucheza Super Cup na sisi na kufika walau robo ya Champions League kama Simba. Tafadhali mwambie makamu Arafat awaambie kitu pekee Makolo umetuacha mbali ni followers na viloboti. Hiyo ni comment kutoka kwa mdau ama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Anasema mtahangaika sana safari hii na mnavyopenda kiki ndo muandike Kiarabu. Mwambie tu sisi ni people, tutakutana kwenye klabu bingwa dhidi ya timu ya Al Ahly, lakini asisite kusema hivi Yanga ni kubwa sana na wanahitajika kuja kukava habari kuhusu Yanga. Anasema unajua kuwakamata mapoyoyo wenzio Maku. Nimependa sana mkiwa mnaandika Kiarabu, naona wanapata tabu. Mwambie wamkande Simba 10-0. Makolo akiona hivi wanazidi kuchanganyikiwa huku. Awaambie huko kuwa tukienda kucheza kwao mashabiki wao wasiwashe mafataki ili wapate burudani kutoka Jangwani na washuhudie burudani. Aseme wananchi hatuna dogo, tukija huko tutaujaza uwanja wao ili kusapoti timu yetu. Amwambie wakubwa wapo Super League Afrika, nataka awaambie kuwa tumewaacha mbali sana. Yaani tarehe 20 Al Ahly wana mechi na Simba, ila wanaihofia Yanga zaidi nyie. Mwambie tunataka hamasa, tunataka hamsa kwa kile timu ya upinde, kwa ile timu ya upinde. Anasema naomba awaulize hivi wana beki zenye kuzuia map isifanye yake ila isiwe violence. Makamu wa rais awaambie Waarabu kwamba Yanga ndio klabu pekee kutoka Tanzania iliyowahi kumfunga Mwarabu kwenye ardhi ya nyumbani kwake ndani ya dakika 90. Du, nini tena? Anasema awaulize kwa nini ampo Super League. Du, semaji la CAF limeshaipita huko tena, lilifuatwa na television za Egypt kwa ajili ya interview. Leo hii makamu wa rais kaomba interview. Tunamwamini na atakachosema tutakiamini pia, hana baya. Mnahangaika sijui shida yenu nini? Yes, hiyo ni comment ya shabiki akikomenti hapo kwenye hiyo. Anasema waturuhusu kupiga mafataki uwanjani kama wanavyopiga wao. Awaambie kwamba hatuiogopi timu yoyote Afrika, sisi ndio Yanga. Awaambie tu Al Ahly kwamba watakula chuma 4-2 hapa na 2 kwao.
Kisha wananchi tutaongoza kundi, alafu tutaenda kukutana tena fainali, tutawafanya kitendo. Tunataka kombe la Afrika. Anasema awaambie kuwa Yanga hawasapoti ushoga kama Simba, ndio maana halikuwa unaitwa okay. Awaambie Yanga ni timu kubwa Tanzania, awaambie hatutaki kuona fataki uwanjani na wasio wanapoteza muda uwanjani, na refa atoe kadi nyekundu kwa atakayethubutu kufanya kosa hilo. Lakini huyu anasema mbona Arabi kisasa, njoo nikuunganishe. Okay, ratiba kweli imebadilishwa. Awaambie kuwa tupo kamili tena, kamili gado. Bwana, hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania, na tunazileta kupitia hapa Mashushu TV ili kusudi uweze kujua mengi ambayo yanazungumziwa huko. Karibu sana, hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua, usio mtu wangu, pamoja sana.